West TV.
Na dakika 90 za mchezo wa kirafiki wa kimataifa katika tamasha kubwa la Simba Day 2024 zimemalizika kwa kikosi cha Simba kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya APR ya pale nchini Rwanda. Alikuwa ni Deborah Fernandes Mavambo kipindi cha pili mapema baada ya kupiga shuti ambalo lililenga lango na kuipatia goli la kwanza Simba Sports Club, lakini baadaye alikuwa ni Edwin Balua, mpira uliokufa ulikuwa ni mpira wa kutengwa, akapiga free kick, yani mpira wa moja kwa moja na kuipatia Simba Sports goli la pili na kufanya mchezo huo kutamatika kwa Simba Sports kupata ushindi wa goli 2-0. Kikosi chote kimecheza siku hii ya leo, ukianzia golikipa, magolikipa wote watatu ambao wametambulishwa siku hii ya leo walicheza. Alianza golini Ally Salim Katolo, baadaye akaja Musa Kamara, lakini dakika 90 akaja akazimalizia Hussein Abel. Lakini pia kwa upande wa mabeki wa pembeni Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe walianza, lakini baadaye Kijili pamoja na Valentine Noma wakaingia. Lakini kwa upande wa viungo katikati kina Augustine Okejepha, Deborah Fernandes Mavambo, Mzamiru Yassin, wachezaji wote siku hii ya leo wamecheza katika kilele cha Simba Day na kuifanya Simba Sports kupata ushindi wa goli 2-0. Mchezo huu umeonyesha picha, umeonyesha taswira ya Simba Sports msimu wa 24-25 wanakwenda kufanya nini. Simba Sports kiukweli wamecheza mchezo mzuri wenye kuburudisha na kufanya kupata ushindi wa goli hizo 2-0. Kinachobaki tukutane tarehe 8 ambapo Simba Sports atakuwa dimba la Benjamin Mkapa kumenyana na Young African katika mchezo wa ngao ya jamii.